Jumamosi ya Disemba 2, 2023, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Tanzania imekabidhi mradi wa ujenzi wa Akademi ya Michezo ya Taifa hapo Malya kwa mkandarasi wake, ambapo mradi huu unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 31 za Kitanzania, huku ukitarajiwa kukamilika ndani ya miezi 18 kuanzia Disemba 2023, nacho kipenga cha kukamilisha mradi huu kilie kabla ya Julai 2025 katika viunga vya Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kilichopo Kwimba mkoani Mwanza. Kwa bahati nzuri, wakati shughuli ya makabidhiano hayo inafanyika, Mwanakwetu ameshuhudia tukio hilo tangu asubuhi hadi zoezi hilo lilipokamilika.
Tumekuja hapa katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi mradi rasmi, kumkabidhi rasmi mradi wa ujenzi wa kituo cha michezo Sports Center of Excellence hapa, na tumekutana wote, tumekutana kwa maana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini yuko mshauri elekezi consultant kutoka chuo cha Ardhi Dar es Salaam, lakini pia na kampuni ya mkandarasi CRJE ambayo ndio walipata zabuni ya kutengeneza ya kuanza ujenzi wa hichi kituo hapa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Sasa leo ndio rasmi mkandarasi tumemkabidhi ili aanze kazi. Kwa hiyo atakuwa na mobilization period ya kumobilize ya siku 14 kwa maana ya wiki 2 kabla ya kuanza rasmi ujenzi wa kituo hichi cha michezo, ambapo kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na viwanja vya mpira wa miguu, kutakuwa na viwanja vya basket, uwanja wa netball, viwanja vya volleyball, kutakuwa na swimming pool Olympic standard. Kwa hiyo ni miongoni mwa miradi mikubwa ambayo kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele michezo especially katika miundombinu ya michezo, kwa sababu hii yenyewe inathibitisha kwamba serikali iko serious, ndio sababu inawekeza katika miundombinu ya michezo. Miradi kama hii ilikuwa inaonekana miradi mikubwa, lakini serikali chini ya Dr. Samia unaona kabisa inawekeza fedha katika miradi mikubwa kama hii. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mradi huu hapa una phase 1 na phase 2. Phase 1 utakuwa na miezi 12, alafu phase 2 itakuwa ni miezi 6. Kwa hiyo jumla ni miezi 18 huu mradi kuweza kukamilika.
Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, Mwanakwetu alikuwa na swali la kujiuliza. Je, zoezi hilo la makabidhiano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkandarasi mshauri na mkandarasi mjenzi limepewa uzito wa kutosha? Kwa hakika wanaofahamu ujenzi wa Azam Complex au kuzidi bilioni 15, ambapo kwa sasa ni uwanja ambao umetanua huduma za kijamii katika eneo zima la Mbagala, Charambe, Chamazi, Maji Matitu, haya ni Maji Meusi, Kibonde Maji, Kizuiani, Rangi Tatu, Kongowe, Mangaya, Nzasa, Mwanadilatu, Mgeni Nani, Zakhem, Mbagala Sabasaba, Mikwameni, Mbagala Kuu na hata Mtoni Kijichi na pia Toa Ngoma. Kwa wale wenyeji wa Mbagala akiwamo mtayarishaji wa makala haya, hata akifa leo hii atazikwa katika ardhi hiyo. Yeye anaikumbuka Mbagala ya mwaka 1980 ambayo ilikuwa na mashamba ya minazi, mikorosho na miti mingine ya matunda, huku wakazi wa asili wakishiriki kilimo kidogo kidogo. Ukisema wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, unakaa Dar es Salaam, alafu ukifa unasafirishwa, wewe tambua ni mgeni tu. Haya yanasimuliwa ni mambo ya wenyeji, na hiyo ni Mbagala ya mwaka 1980 hadi mwaka 2000, kijiji cha ujamaa Mbagala, Mwanakwetu akiwa miongoni mwa koo zilizoanzisha kijiji hicho. Kwa sasa wakazi wa Dar es Salaam wanatoka maeneo mengine kufika Mbagala kutazama michezo mbalimbali hapo Azam Complex Chamazi. Sio ile Mbagala ya mashambani, huku sasa watu wengi wakijenga majumba na kuwekeza biashara mtele, wakati hilo zamani halikuwa hivyo.
Kuwekeza Mbagala ilikuwa ni uamuzi sahihi wa Said Salim Bakhresa, maana Mbagala bado ilitoa nafasi zaidi ya wawekezaji wengine kuwekeza kutokana na kuwa na eneo kubwa lililokuwa wazi na ikipakana na eneo kubwa la wilaya za Mkuranga na Kisarawe ambayo bado yapo wazi na hata gharama za maeneo zipo chini kuliko kuwekeza miradi katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo kama vile Ilala na Kinondoni. Huku tulio wengi tukiamini kuwa Mbagala ilipaswa kuwa wilaya kabla hata ya Kigamboni. Mwanakwetu anakwenda mbali zaidi akisema kuwa Mbagala kuwa wilaya haina maana sana kwake, bali cha maana kwake Mbagala ipewe hadhi ya manispaa, maana Mbagala ina sifa zote kwa sasa ili mipango yake ifanye yenyewe na iyatumie mapato yake. Kama Mbagala kupewa wilaya, basi kuambatane na kuwa na manispaa yake. Makabidhiano ya ujenzi wa Akademi ya Michezo ya Taifa hapa Malya mkoani Mwanza kwa hakika yalihudhuriwa na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Tanzania Ali Mayai Tembele kwa niaba ya viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanakwetu anaamini kuwa zoezi hilo lilipaswa kufanyika mbele ya waziri wa Tanzania anayesimamia michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, ingeshindikana basi hata waziri wake mdogo. Huku jamii ya Mwanza ilipaswa kuwepo na ukuu wa mkoa wa Mwanza akishirikiana na viongozi wote wa chama na serikali ngazi zote. Jambo hilo lingeongeza uelewa mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani kama vile Simiyu, Shinyanga na Tabora. Hilo pia lingesaidia katika propaganda za siasa za kanda ya Ziwa, maana huku ndipo ilipokuwa ngome ya rais aliyefariki dunia John Magufuli. Hilo pia likiwa ni kutekeleza ilani ya CCM ya ahadi zilizotolewa na viongozi wa chama hiki katika majukwaa ya kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Isitoshe, shughuli hiyo ingenoga zaidi kama ingewashirikisha mawaziri waliopo katika serikali ya sasa wanaotoka kanda ya Ziwa. Mwanakwetu anatayarisha makala haya kukumbusha hilo kuwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro binafsi yake anaweza kuwa amechelewa kulifanya hilo, maana nafasi ya waziri ni uteuzi, hatufahamu mteuzi anawaza nini. Huku watendaji wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao hawapo katika nafasi za uteuzi hawajachelewa kulishawishi hilo mapema. Mwanakwetu anaona kuwa mradi huu ni thermometer ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maeneo jirani na mradi huu, hasa hasa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Mradi huu utasaidia wananchi kuelewa kuwa kodi zao zinatumika vizuri na mgawanyo huo hata Kwimba wanapata. Huu mradi utajenga umoja wa kitaifa. Kwa hakika Mwanakwetu anatambua kuwa mradi huu pia unaweza kuwa kiboko kwa chama tawala kama mradi huu hautokamilika kwa wakati. Mwanakwetu anatayarisha makala haya huku akipuliza kipenga cha kuanza kwa ujenzi huu na kukumbusha wajibu wa kila upande. Kwanza, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutimiza wajibu wake, hazina kutoa pesa hizo kwa wakati, viongozi wa juu kuwa jirani na mradi huo. Kinyume chake, watendaji na hata wanasiasa wanapaswa kuwajibishwa na wananchi kama itakuwa vinginevyo.
Niliyasema bayana, lakini naogopa kuzifufua chuki zilizopita. Niliyasema bayana, lakini naogopa kuzifufua chuki zilizopita. Kosa roho ndugu kwa yote yaliyokupata kwa sababu ya kupenda. Kosa roho ndugu kwa yote yaliyokupata kwa sababu ya kupenda. Pendo lako limekuwa kama limepita na maji ndani ya ziwa, ukabaki na huzuni. Pendo lako limekuwa kama limepita na maji ndani ya ziwa, ukabaki na huzuni. Pole pole.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Mwanakwetu hapo awali ameeleza kwa kina uwepo wa Azam Complex Mbagala, huku akijaribu kuieleza Mbagala ya wakati huo. Miradi mikubwa inapopelekwa vijijini ina manufaa makubwa, maana inasaidia kuepusha hata wale waliokuwa na nia kuvikimbia vijiji vyao kubaki.
Lakini Malya ni eneo lenye maendeleo, maana kijiji chote cha Malya kimepimwa na kila mkazi ana hati ya eneo lake. Hilo hata Mbagala haikuwa hivyo, na hata sasa wakazi wengi wa Mbagala maeneo yetu hayajapimwa na hata hati hatuna. Ndiyo kusema Malya ina manufaa sana kuliko hata Mbagala kwa mradi huu. Kumekuwa na hoja za White Elephant kupelekwa kijijini. Hoja hizo ni dhaifu. Kila mmoja wetu atambue kuwa hata kama yeye ni mzaliwa wa mjini, amekulia mjini, atazikwa mjini kama Mwanakwetu. Sote tuna asili ya vijijini. Tuheshimu mno tulikotoka kwa kuipeleka miradi mikubwa vijijini. Mwanakwetu anakumbusha kuwa bilioni 31 ni pesa za wananchi. Viongozi ni makarani tu wa wananchi hao. Mradi huu ukamilike kwa wakati, wakazi wa Malya watapata ajira ndogo ndogo na hata mzunguko wa fedha katika kata ya Malya unaweza kuongezeka. Kikubwa, wakazi wa Malya na wao watambue kuwa ushirikiano kwa mradi huo unahitajika pale watakapohitajika kuombwa chochote na kuulinda mradi huo, maana bilioni 31 ni pesa zao. Mwanakwetu anamkumbusha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ajitahidi awe jirani na mradi huu, afike Malya, azungumze na wananchi wenye mradi huu na awasikilize wanasema nini. Kufanya hivyo, Dr. Ndumbaro ajue kutasaidia kumuongezea kura mgombea wa urais wa CCM ambaye atapitishwa na chama hiki kikongwe na kuweza kusimama kifua mbele katika kuitetea bendera ya CCM yenye nyundo na jembe mwaka 2025. Kuzembea kwa waziri Ndumbaro ni kuzembea kuisimisha bendera ya CCM kileleni na hivyo Dr. Ndumbaro kuupoteza uwaziri wake.
Fariji gogogogo ukiweza ukai ukielewa, kupenda sio ndoto ya usiku mmoja, ya usiku mmoja. Mama, Najua penzi ni donda la rohoni, mama ninasema lakini usichukie. Kupenda ninakokupenda mama, Penzi ni donda la rohoni, kokoliko.
Mwanakwetu anamalizia akisema kuwa makabidhiano ya mradi wa Akademi ya Michezo ya Taifa hapa Malya Disemba 2, 2023 hayakupewa uzito wa kutosha. Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.